Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwani fillah, ndugu wapenzi watazamaji, ambao imekuwa ni ada yenu kutufuatilia kupitia chaneli yetu Abu Jadawi Online TV. Awali ya yote ama baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma na si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni siku nyingine, wakati mwingine tunakutana tena katika Tafsirul Ahlam, tafsiri za ndoto. Na leo tutazungumzia ndoto kumuota nyoka, kumuota kiumbe nyoka. Ni kiumbe anaitisha sana. Na marejeo yetu ni kitabu kilichotungwa na mwanawachuoni Muhammad ibn Sirin kinachofahamika kama Tafsirul Ahlam. Tunapokuja katika mlango Alhayatu walhasharatu wa dawabul ardi, ndoto za majoka na wadudu watambaao ardhini na wanyama wa ardhini. Sheikh Muhammad ibn Sirin anasema amma alhayatu, ama ndoto zinazohusisha majoka, fa innaha a'da'u. Ukiota nyoka ama ukiota majoka, basi jua hao nyoka uliowaota umewaota maadui zako. Kwa hiyo unapoota majoka jua kwamba umewaota maadui zako. Wadhalika anna ibilisa lain, na ndoto ya nyoka imekuwa ni maadui kwa sababu Ibilisi aliyelaaniwa, tawassala biha ila Adama alayhi salam, ndiye alivaa sura ya nyoka alipokwenda kumhadaa baba yetu Adam alayhi salam. Wa adawatu kulli hayya, na uadui wa kila nyoka utakayemuota, ala qadri nakbatiha wa adhmiha wa summiha, ni kwa kiwango cha ukubwa wake, ni kwa kiwango cha ukali wake na sumu yake. Bimaana ukiota nyoka mkubwa, basi jua uadui ulionao ni mkubwa. Ukiota nyoka mkali, jua hata uadui ulionao ni mkali. Ukiota nyoka mwenye vitimbwi vikubwa, basi hata adui yako ana vitimbwi vikubwa. Kwa hiyo wewe ambaye una ndoto za kuota nyoka na kutaka hudhurisha moyo wako katika chaneli yetu, yape usikivu masikio yako, huenda baada ya kuyafahamu haya ukachukua tahadhari na ikawa ni sababu ya kunusurika dhidi ya maadui zako. Wakad takuna alhayatu sultana, na wakati mwingine unaweza ukaota ndoto ya nyoka ikawa yule uliyemuota ni mtawala, ni sultan. Wakad takunu zawjatun au walad, na wakati mwingine unaweza ukaota ndoto ya nyoka ikawa uliyemuota ni mke wako au mtoto wako. Liqaulihi ta'ala, na hili linatafsiriwa na tamko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya Qur'ani, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, hakika baadhi ya wake zenu na watoto wenu ni maadui zenu, basi chukueni tahadhari, jihadharini nao. Kwa hiyo inawezekana mke na mtoto na watoto wa kiume ikawa ni maadui. Kwa hiyo unaweza ukaota nyoka, lakini ikawa uliyemuota ni mke wako na ikawa uliyemuota ni mtoto wako wa kiume. Waman qatala alhayata, na yeyote atakayeota anapigana na nyoka au nazaaha, au anazozana, anagombana na nyoka, qatala adua, basi ajue kwamba atapambana na adui. Fa in qatalaha, endapo atamuua yule nyoka kwenye ndoto, dhafara biaduwihi, ndoto hiyo itakuwa inabashiri kumshinda adui yake. Wa illa daghathu, na ikiwa yule nyoka atamuuma kwenye ndoto, nalahu makruhu min aduwihi, basi huyo aliyeota atapata jambo lenye kuchukiza kutoka kwa adui yake, biqadri mablaghi nahsha, kwa kiwango cha lile jeraha alilojeruhiwa na yule nyoka katika ndoto. Na hii huwa inatokea kama tutakavyoona huko mbele kwamba mtu anaota ameumwa na nyoka na kweli anaamka sehemu aliyoumwa na nyoka anapata maumivu makali, bimaana kwamba adui yake tayari amekwisha amemuingizia sumu za kichawi katika mwili wake. Wa in raa hayatan mayita, na ikiwa mtu amelala akaota akimuona nyoka amekufa mwenyewe, hakupigana naye, kamuota tu nyoka amekufa mwenyewe, fahuwa aduwu yakfihi llahu sharrahu bighairi haulin wala quwa, basi huyo ni adui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwepusha na ubaya wa adui yake pasina ujanja wala kutumia nguvu zozote. Wa baidhuha as'ab, na ukimuota nyoka mweupe bimaana uadui huo ni mgumu, ni mzito. As'abul aada, ana maadui ambao vitimbu vyao ni vizito. Wasuduha ashadduhum, na ukiota nyoka mweusi basi jua uadui ni mbaya zaidi kuliko ule uadui wa nyoka mweupe. Wa in raa annahu malaka min sudi lhayati alidhama, na yeyote atakayeota amemiliki kundi la majoka, tena kundi kubwa la majoka, qada aljuyush wa nalat mulkan adhima, kama wewe una nafasi katika jeshi, basi ndoto hii inabashiri utapewa uamiri jeshi na utapata ufalme mkubwa. Waman adkhala hayatan baitan, na yeyote atakayeota amemuingiza nyoka kwenye nyumba, makara bihi aduwahu, basi afahamu kwamba ndoto hiyo inabashiri atafanyiwa vitimbwi na adui yake. Faman raa annahu akhadhaha, na endapo ataota amemshika nyoka, fa innahu yasiru ilaihi malu min aduhi, hakika mtu huyo atapata mali kutoka kwa adui yake, fi amni, katika njia ya amani. Labda unamdai mtu na tayari kisha kutangazia uadui, wewe umelala ukaota umemshika nyoka, basi utapata mali kutoka kwa adui yako kwa njia ya amani. Na hii inatafsiriwa na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema khudhaha wala takhaf. Ni wakati anamwambia Musa, make Musa alipoitupa ile fimbo, ile fimbo iligeuka ikawa nyoka. Baadaye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Musa aishike. Musa akawa anaogopa, akamwambia khudhaha wala takhaf, ichukue wala usiogope, sanuiduha siratahu alula, tutairudisha kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Kwa hiyo yote anayeota amemshika nyoka na hamuogopi, basi ndoto hiyo inabashiri atapata mali kutoka kwa adui yake kwa njia ya amani kabisa. Wa in ra'at alhayatu tuqtalu fi suqi, na yeyote atakayeota majoka yanauliwa sokoni, waqa'atil harbu wa dhafara bil a'da, basi itatuka vita katika mji ule, lakini watu wa mji ule watawashinda maadui. Waman raa annahu qatala hayatan ala firashihi, na yeyote atakayeota ameua nyoka kwenye godoro lake, ameua nyoka kwenye tandiko lake, matat imraatuhu, ndoto hii inabashiri mke wake atakufa. Ikiwa wewe ni mwanamume umeota umemuua nyoka kwenye godoro unalolala wewe, basi ndoto hii inabashiri mkeo atakufa. Na mwanamke kama amelala akaota ameua nyoka kwenye kitanda, kwenye godoro, ndoto hii inabashiri mume wake atakufa. Na kweli haya yalishatokea. Mwanamume kaota anaua nyoka kwenye godoro, kesho mke wake kaugua, amepelekwa hospitali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo mambo haya ni kweli. Wa in raa fi unuqihi hayatan, na ikiwa mtu ameota shingoni kwake kuna nyoka amejiviringa, faqata'aha thalatha qita'i, akamkata vipande vitatu akiwa shingoni, fa innahu yutalliqu imra'atahu thalatha, hakika ndoto hiyo inabashiri huyo aliyeota atampa talaka mke wake, atampa talaka tatu mke wake. Umeota nyoka amejiviringa katika shingo lako ukamkata vipande vitatu, basi ndoto hiyo inabashiri kama unaye mke, basi utampa mwanamke yule talaka tatu. Na inawezekana ikawa ni kwa sababu ya sihru tafriqi, Ule uchawi unaofanywa na watu kwa ajili ya kuwatenganisha wanandoa. Kama ambavyo wewe umeota unamuua nyoka kwenye kitanda ikawa ni sababu ya kufa mke, huenda ni kwa hila za wachawi au uadui wa kishaitani. Kwa hiyo ndoto wakati mwingine hizi zina maana kubwa, na ukifuatilia unaweza ukajinusuru wewe na uadui. Na wakati mwingine ukifuatilia unaweza ukafanya harakati ikawa ni ndoto ya kheri, ikawa ni sababu ya wewe kufanikiwa. Wa in raa baitahu mamlua min alhayat, na ikiwa mtu amelala akaota nyumba yake imejaa majoka, majoka mengi sana, la yakhafuha, lakini hayaogopi yale manyoka. Yani yule aliyeota hayaogopi yale manyoka, hakuingiwa na hofu kutokana na yale majoka. Fa innahu ya'wi fi baitihi a'da almuslimin, hakika mtu huyo atawahifadhi kwenye nyumba yake maadui wa Waislamu au maadui wa kawaida kama yeye anakuwa si Muislamu. Walhayatul maiya, na nyoka wa majini. Ukiota nyoka wa majini, malun, ndoto hiyo inabashiri kuwa ni mali. Wale nyoka wa majini ni mali. Fa in mashat baina yadaihi au darat haulahu, na ikiwa nyoka huyo atatembea mbele yake au pembezoni mwake, fa innahum a'da'u yukhalitunahu wala yumkinuhum madharatuhu, hakika hao ni maadui zake, wanachanganyikana naye, lakini haiwezekani wao kumdhuru. Yani ukiona ukilala ukawa umeota nyoka yuko mbele yako, anatembea mbele yako au amezunguka pembezoni mwako, basi jua hao ni maadui zako, umechanganyikana nao wewe au wao ndo wamechanganyikana na wewe, lakini wanakuwa hawana uwezo wa kukudhuru. Wa in raa hayati tadkhulu baitahu, na ikiwa ataota majoka yanaingia nyumbani kwake, watakhruju min ghairi madhara, na yanatoka bila madhara ya aina yoyote, fa innahum a'dauhu min ahli baitihi, hakika hao ni maadui zake miongoni mwa watu wa nyumbani kwake, wa akribaihi, na ndugu zake jamaa. Kwa hiyo ni maadui katika watu unaoishi nao au wale ndugu zako ambao ni jamaa zako wewe wa karibu kabisa. Kwa hiyo mara nyingi ndoto za kuota nyoka zinabashiri uadui mkubwa. Kama ambavyo wewe ni mwanamume, una mke, umesafiri, umekwenda mahala, umelala, ikakuijia njozi, unakimbizwa na nyoka, unakimbizwa na nyoka, yule nyoka akakung'ata sehemu zako za siri, basi jua kwamba ndoto hiyo inabashiri mkeo amezini. Uking'atwa na nyoka sehemu za siri, jua mke wako amezini. Na wewe mwanamke ukiingiliwa na nyoka sehemu zako za siri, jua mume wako amezini. Kwa hiyo ndoto hizi zina faida kubwa sana. Unaweza ukayajua mambo yaliyojificha kupitia ndoto. Ili uwe ni miongoni mwa wale watakaonufaika na tafsiri za ndoto, basi jitahidi sana kusubscribe katika channel yetu ABUU JADAWI Online TV ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa darasa hizi za tafsiri ya ndoto. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.